Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Hujawaona wale ambao walitoka kwenye mji wao kwa maelfu, wanakimbia au wanatahadhari mauti, wametoka kwao wanaogopa mauti. Faqala lahumullahu mutu, Allah akawaambia kufeni, wakafa. Thumma ahyahum, alafu akawahuisha, akawarejeshea uhai. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, hakika Allah ni mwenye fadhila kwa watu, anawafadhili sana watu. Walakina akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Tulisoma jana aya hii kwamba tunapigiwa mfano wa kihistoria. Wenzetu nao walipelekewa mitume kama tulivyoletewa sisi mtume. Mitume wao walipewa vitabu kama ambavyo na sisi tumepewa kitabu. Walikuwa wanapewa amri za Allah na wanakatazwa makatazo kama sisi tulivyofanyiwa. Sasa sisi tujifunze kutokana na yaliyopita. Mazuri ya waliopita tunufaike nayo, na mabaya yao tuchukue tahadhari, tusiwe kama wao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama nukuu ya kihistoria. Umewaona wale ambao waliacha mji wao wakakimbia wakamwachia adui kwa sababu ya kutahadhari kifo, kuonyesha kwamba kifo kiko kwenye mamlaka ya Allah. Allah akawaambia kufeni, bimaana kawaua, kawafisha bila ya vita wala kupigwa na watu. Kesha kama tulivyosoma jana, nabii wao akaomba sana kwa Allah, Allah akamkubalia dua yake akawahuisha. Hichi ni kipimo kwenu kwamba inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi, Allah ni mwenye fadhila kwa watu. Walakina akthara nnasi la yashkurun, lakini watu wengi hawashukuru. Aya inayofuata ni agizo tunapewa sisi, kapewa mtume wetu kwa niaba yetu sisi wafuasi wa huyu mtume ndo tunaambiwa waqatilu fi sabilillahi, na nyinyi basi piganeni katika kuilinda, kuitetea, kuiendeleza hii dini ya Allah. Msiwaachie waharibifu wakaivuruga. Dhamana ya kuilinda iko kwenu. Waqatilu fi sabilillahi, pambaneni, piganeni kuilinda, kuitetea, kuiendeleza dini ya Allah. Waalamu, na mfanye hivyo huku mkijua kwamba anna Allaha samiun alim, hakika Allah anasikia maneno yanayosemwa na viumbe wake, anayasikia. Alimun, na anajua dhamiri zao nyoyoni, nini wanakusudia. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi kati yenu yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Fayudhaifahu lahu, siku ya kuja kulipa Allah atamzidishia kwenye malipo yake, adhaafan kathira, nyongeza nyingi, yani analipwa zaidi ya alichokopesha siku atakapolipwa. Nani yuko tayari kumkopesha Allah? Fayudhaifahu lahu, tena kasema qardan hasana, amkopeshe mkopesho mzuri. Fayudhaifahu lahu, ili Allah atapokuja kumlipa amuongezee adhaafan kathira, nyongeza nyingi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, masala ya vipato vya waja yako kwenye maamuzi ya Allah. Wallahu yaqbidu, Allah ndiye anayewafinyia wengine riziki zao wakapata haba, wakachakarika sana, wakaomba sana, wakajituma sana, lakini wakapata kidogo. Ndo maamuzi ya Allah. Wayabsutu, na mwingine Allah humkunjulia asbabu ndogo tu anafanya akapata kipato kingi. Kwa hiyo Allah ndo anayepanga nani ampe kingi, nani ampe kidogo. Si kwa sababu ya werevu wa mtu. Kupata hakuji kwa werevu wa mtu, na kukosa si kwa sababu ya ujinga wa mtu. Ni mipango tayari imeshapangwa kwa kila mmoja wetu kabla hajaja duniani. Akija anafuata tu mipango ambayo imeshapangwa. Wallahu yakbidu, Allah ndiye anayewafinyia baadhi ya watu riziki zao. Wayabsutu, na ndiye anayewakunjulia akawapa kingi baadhi yao riziki zao. Wa ilaihi turjaun, na muelewe hapa duniani mpo kwa muda tu, ama mnaondoka, mkiondoka hapa munarudi kwake. Wa ilaihi turjaun, kwake mutarejeshwa. Mpo hapa kwa muda, na muda ukiisha, kila mmoja muda wake ukiisha anaondoka. Kuondoka hapa ndo anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, waqatilu fi sabilillahi, na piganeni katika kuilinda dini ya Allah. Waalamu anna Allaha samiun alim, na mjue Allah anasikia na ana ilmu ya kutosha, anajua kila kitu. Hiyo ni amri miongoni mwa amri walizopewa waumini. Qatilul kuffara li'ilai dinillahi, pambaneni na makafiri kwa ajili ya kuitukuza, kuiendeleza, kuifanya iwe juu dini ya Allah. Waqatilu fi sabilillahi, maana yake qatilul kuffara, na hili jina lina ukakasi, hawalifahamu au wanalifahamu lakini hawalipendi baadhi ya watu. Lugha yoyote katika lugha tunazoongea sisi wanadamu zina maneno mengi ambayo kuna maneno na vinyume vyake. Allah kaleta, baada ya kutuumba kaleta mitume. Hawa mitume anasema kawapa vitabu vya muongozo, akawatuma kwenye vitabu hivyo kuna muongozo waufikishe kwa watu. Hawa mitume wakaja kufanya kazi, wale watu waliotumiwa mitume wanagawanyika makundi mawili. Kuna wengine wanakubali, wengine wanakataa. Wanaokubali yale mafunzo au maagizo waliokuja nayo mitume ndo wanaitwa mu'minun, amanu, wameamini. Kinyume cha kuamini, mtu hayataki yale mafunzo aliyokuja nayo mtume, ndo huyo anaitwa kafirun au kafara, kakataa, kakufuru. Sasa kama mtu haishi kidini, manake ndo kaikufuru hiyo dini, huyo ndo kafiri. Hata kama ana jina tamu zuri, kakubali aliyoagizwa na Mola wake au kakataa. Kama kakubali ndo anaambiwa kaamini. Kakubali, na ishara ya kukubali kwake yale maagizo aliyopewa ndiyo anayoyatia kwenye maisha yake, huyu ndo kaamini. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi walladhina kafaru biayati llahi ulaika humul khasirun. Wale ambao tumeleta vitabu vyetu wakavisoma haki ya kuvisoma, bimaana wamefahamu ujumbe uliomo na wakawa wanaufanyia kazi, ulaika yu'minuna bihi, hawa ndo walioamini hicho kitabu. Tumewapelekea kitabu kina maagizo yetu, wakakisoma wakakifahamu, kesha wakayatia kwenye vitendo yale maagizo. Hao ndo waliokiamini kitabu.
Huyu mwingine na mimi, hata kama anaitwa Abdullah, mja wa Allah, lakini kitabu kinawaambia usizini, anasema haiwezekani. Usidhulumu, anasema haiwezekani. Yani kile anachokatazwa yeye ndo hobi yake, kile alichohimizwa anasema hakiwezekani, anaachilia mbali. Sasa kaamini nini? Hajaamini, kakataa. Sasa kuna walioamini na kinyume chake ni wale waliokufuru. Kwa hiyo kafirun ni mtu ambaye kakana mafunzo, maagizo ya Mola wake aliyemuumba, na mu'min ni yule ambaye kayachukua na anayafanyia kazi. Hawa watu hawawivi chungu kimoja, ni maadui. Makafiri wao chaguo lao ni dunia. Waumini wanajua duniani ni mahala pa mpito, kuna maisha huko mbele, na hapa ndipo yanapotayarishwa. Kwa hiyo waumini wanatayarisha hapa maisha yao yajayo.